Mtazamaji wa Rick Media, leo tuko na exclusive interview na moja kati ya wasanii kutoka Tanga, au sio? Of course ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sababu wameshapiga hatua fulani kwenye muziki wake, ameshafanya collab na wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania, so mpaka wasanii wakubwa pia kumtrust, basi ana kitu ndani yake. Atatutambulisha anaitwa nani by the way na kitu gani kipi ambacho anacho kwa sasa hivi. Bwana mzee, ni aje mzee wangu?
Eh, bwana kama kawa.
Uko poa?
Fresh.
Karibu Dar es Salaam.
Asante sana bro.
Kwa watu ambao labda hawakufahamu sura nyingine, lakini pia hata kwa wale ambao wanakufahamu labda kuwakumbusha kwa jina, sio unaitwa nani?
Kwa jina la kisanii naitwa TWISCO, ni msanii wa Bongo Flava ambaye anarepresent Tanga.
Okay. Yeah. Tanga moja.
Yeah.
Maisha yako yote ni Tanga au upo Dar es Salaam umetokea Tanga?
Maisha yangu yameanzia Tanga lakini nimehamishia Dar es Salaam sasa hivi kwa sababu ya harakati za mziki ambazo tunaendeleza kuzifanya sasa hivi.
Okay. Unafanya muziki aina gani?
Mimi ni rapper, kwa ni rapper ambaye naweza kuswitch ku rap, naweza kuswitch kuimba. Kwa
Wewe unaimba na kurap?
Yeah.
Kitu gani ambacho una feel comfortable sana kukifanya kati ya kurap na kuimba?
Nikiwa na rap. Nikiwa na rap.
Kuliko kuimba.
Kitu kama hicho.
Okay, umeniambia kwamba umetoka Tanga, umekuja Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli za kimuziki. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaamini kwamba Dar es Salaam ndio kitovu cha muziki, sio tena mikoani labda kama hivyo Tanga umetoka.
Yeah, unapozungumzia Bongo unazungumzia kiwanda, unajua eh? Kwa hiyo kwa sababu unapozungumzia kiwanda kwamba public ya wasanii wengi iko hapa, unaona? Kwa hiyo Dar es Salaam naona kama ni makazi ambayo harakati nyingi za wasanii wengi wanafanya hapa. Kwa hiyo that's why kila mtu yuko hapa. Yeah.
By the way tumeona Tanga wanatoka mastaa wengi. Kuna Roma pale, sawa, lakini pia Madii pia anatoka Tanga. Madii pia anatoka Tanga, kitu kama hicho. Yes, lakini pia kuna Matonya, kuna Bosho, si ndio? Nataka kufahamu Kasimu Mganga, nataka kufahamu ushirikiano kati ya wasanii wa Tanga ambao upo. Najua tushazoea mfano kama watu kutoka Arusha, wakitoka Arusha wakija Dar es Salaam wanashikana mikono. Vipi kwa upande wa Tanga, wasanii wa Tanga ambao wameshatoboa, wana ushirikiano kati yenu labda kuwainua pia madogo?
Support ipo isipokuwa unajua watu wanatofautiana bro kwenye swala la kumsupport mtu, haijalishi kwamba ametoka mkoa mmoja au mkoa tofauti, lakini swala la kumsaidia mtu ni swala la mtu mwenyewe binafsi, unaelewa eh? Yeah, kwa hiyo napozungumzia support Tanga zipo, support zipo hasa kwa watu ambao wametutangulia katika mziki wetu kama mabraza kina Roma, kina Kasimu Mganga, ni mabro ambao wanasupport kazi pia.
Na kwa upande wako kazi zako huwa zinawafikia?
Yeah, nilishakuwa DM kwenye ma Instagram huko, kwenye social network nilishakuwa DM lakini
Matokeo yake imekuwaje?
Fresh tu.
Wame appreciate kazi?
Unajua msaada si tu mpaka mtu aposti kitu, hata ushauri tunaelewa. Yeah, yani tusikariri kwamba msaada mpaka mtu labda aposti au afanye sijui kitu gani, hata ushauri tu kwa kuambia bana kaza. Yeah.
By the way, mpaka sasa hivi una collab ngapi?
Sasa hivi na collab tatu bro.
Msanii gani na msanii gani ambao umeshirikisha wakubwa?
Kuna kazi nilifanya na Belle 9 ilikuwa inaitwa Kitu. Kuna kazi nikafanya na Jinako ambayo tulifungia mwaka jana. This time around kuna kazi mpya ambayo nimefanya na Mr. Blue.
Ndio ambao umeachia.
Yeah, inaitwa Utanieleza Nini.
Okay, umefanya studio gani?
Hiyo tumefanya Kill Records pamoja na studio nyingine ilikuwa inaitwa K1. Kwa hiyo ni studio mbili zimefanya combination kufanya hiyo production. Producer ambaye ameproduce hiyo ngoma anaitwa Kingdom. Yeah.
Vipi kwa upande wa production kwa Tanga? Bado production inasuasua kwa labda Tanga, sababu tunaona siku hizi teknolojia imekuwa kubwa sana. Maproducer pia wamekuwa wana uwezo kutoka mikoani wapi na wapi. Vipi kwa upande wa Tanga?
Naweza nikasema kwamba muziki sasa hivi umebadilika bro. Tanga sasa hivi kuna mwamko wa kazi, maproducer pamoja na wasanii, watu wameamka sasa hivi wanafanya kazi kutokana na game imechange. Mwamko upo mkubwa sana kule kwa sababu ya social network naona zimekuza mziki pia wa Tanga pia, au pia sasa hivi unajua iko na sasa hivi watu wako muziki kwamba uko wazi sasa hivi, kama unafanya kitu kizuri mtu yote anaweza kasupport. Kitu kama ni kibovu mtu anakiweka tu kwenye ana kicrush, unajua eh. Kwa hiyo mwamko wa Tanga upo ni mkubwa sana, maproducer wanafanya kazi, unajua Wasanii pia wanafanya kazi pia kwa bidii zaidi.
Okay. Umefanikiwa kufanya kazi na mastaa wakubwa. Changamoto ilikuwa vipi kufanya kazi na mastaa wakubwa, lakini pia connection ya kufanya kazi na mastaa wakubwa mpaka akakuamini mtu kama G Nako akakuamini, Mr Blue akakuamini, sio kitu kidogo unajua eh? Uliwezaje pia kufika katika hii stage?
Kama hivyo unavyoongea kwamba sio kitu kirahisi kwamba ku approach hao watu ufanye nao kazi sio kitu kidogo. Kwangu mimi ilinichukua muda kidogo, lakini naweza nikasema kwamba bahati ni nzuri kwamba baada walihitaji niwatumie kazi. Kwa mfano kazi mpya ya Mr Blue ambayo nimemshirikisha Mr Blue, nilimtumia kazi, alihitaji nimtumie kazi aisikilize, then alivyoisikiliza ikamshawishi kufanya kazi, kwa sababu swala la collabo ni makubaliano kati ya msanii na msanii, unaelewa? Kwa hiyo kama ni makubaliano, lazima pia msanii mkubwa lazima aangalie kile kitu anachokwenda kukifanya, either kinaweza kumuongezea credit katika ni tasnia yake ya mziki au kitamshusha. Kwa hiyo hicho pia naona walikuwa wanakitizama sana wasanii wakubwa. Kwa msanii mdogo mchanga ambaye anataka kuomba collab kwa watu wakubwa, hicho kitu pia wanatakiwa waangalie. Kufanya kazi bora inaweza kumshawishi msanii mkubwa kuna ni kufanya kazi kirahisi zaidi. Kwa hiyo kwangu imekuwa ni easy kutokana pia na ubora pia wa kazi, labda naweza nikasema hivyo.
Kuna msanii yote ambaye mkubwa labda ushawahi kumapproach kufanya naye kazi akakuchomolea?
Sijawahi, haijawahi kunitokea hiyo. Yeah, ila kwa wote ambao nili kwa sababu kabla naandaa, before sijaandaa kazi huwa before sijafanya collab huwa naangalia kazi yangu ni, hii kazi nikimshirikisha msanii gani italeta chemistry nzuri. Huwa naangalia sana hicho kitu pamoja na management yangu, huwa tunakaa tuna discuss hilo swala, that's why tunawatafuta watu kama hao.
Okay. Wakati watu wengi wanakimbia kutoka kwenye muziki wa rap kuja kwenye muziki wa kuimbaimba, wewe unaniambia kwamba unaweza kufanya vyote lakini una feel comfortable sana ukifanya rap. I wonder, wewe unaonaje soko la muziki wa hip hop kwa Tanzania na future yake pia?
Mziki ndo, kama hivyo nilivyokuambia, mziki umechange bro. Sasa hivi watu wanafanya mziki wa kibiashara. Kwa hiyo mziki wa kibiashara ni ule mziki hata kama utakuwa una rap basi isiwe ile rap ambayo watu wameizoea kuisikiliza, unajua eh? Sasa hivi kuna mziki mpya ambao uko town sasa hivi, mtu ana rap kama anaimba, mtu anaimba kama ana rap, unajua zile. Kwa hivyo vitu viwili ni wachache pia wanafanya hivyo. Kwa hiyo nikaona pia ni njia sahihi kwa sababu nina uwezo wa kufanya hivyo vitu at the same time. Kwa hiyo nikaona bora nitumie hiyo njia. That's why pia imekuwa ni rahisi sana kwangu kusogea katika soko la muziki.
Umeshaachia lakini videos pia?
Kwa project mpya hii ambayo tumefanya na Mr Blue, tumeachia audio kwanza.
Video lini?
Video watu wategemee muda wowote naweza tukaachia, au surprise zipo nyingi sana. Kwa hiyo watu wa stay tuned, waendelee kunifuatilia kwenye mitandao kwa jua kuna vitu gani vinakuja.
Okay.
Yep.
Oh, tokea Korogwe au wapi? Tanga ipi?
Mimi natokea Tanga town kabisa, Tanga City town kabisa.
Sio Korogwe.
No.
Hivi kwa haraka haraka wewe unavyoona taji la Bosho ambaye anajiita Korogwe Finest anastahili kujipa hilo taji?
Unajua kila mtu anajiproud kutokana na sehemu alipotokea, unajua eh?
Ile ndo Korogwe Finest. Unajua ukishasema Korogwe Finest yani ndo yani Korogwe design kama vile kaishika afu yeye ndo finest yani.
Okay, Korogwe iko ndani ya Tanga, unaelewa bro. Kwa hiyo unapozungumzia Korogwe pia nao ni Tanga. Kwa hiyo pia naona yuko sahihi kuongea kile ambacho anakiongea kwa sababu yeye pia naye ana represent Tanga, unajua. Kwa hiyo kila mtu atafanya game kwa nafasi yake, unajua. TWISCO nitafanya game kwa